Amekataa, kwa maana sasa utarudi kwa ajili ya cheo, si kwa ajili ya toba na msamaha. Miaka mingi uliyopewa ya kuomba msamaha hukuitumia. Hivyo shetani akasema ole wa nchi na bahari. Na alipotamka tu hiyo kauli, Yesu akawa katika maandalizi ya kuja kukabiliana na shetani. Kumbuka mama yetu Adamu, unaposoma Mwanzo 1:29, Mungu alitazama na akaona kila alichokifanya ni chema. Yaani Mungu alipitia kazi zote alizofanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, akasema nimeridhika, kila nilichokifanya ni chema. Ina maana hakuna kifo, hakuna dhambi, hakuna kuzaa kwa uchungu, ni amani tele. Shetani akamdanganya, akachuma tunda akala. Mbinguni vilifanyika kikao, labda Yesu ashuke alafu aseme shetani na kuangamiza milele. Wakasema hapana, hiyo sio njia nzuri. Wakasema labda malaika wengi washushwe watu zingine na kutulinda. Wakasema hapana, kwa sababu alichuma tunda akala, dhambi ikachanganyikana na damu na nyama na maji ya mwilini, yaani miili yetu yote ni dhambi. Na ndio maana Biblia inasema hakuna mwenye haki, miili yetu yote ni dhambi, kwa maana dhambi iliingia mdomoni, lile tunda likafanya kazi za mwili, miili yote, mishipa, nyama, mifupa, nywele, kucha, kila kitu ni dhambi. Hata hii inayoongea leo ni dhambi tu inaongea, na sisi sote tuliokaa huko ni dhambi tu. Yesu akasema nitashuka, tafanyeje ili nitoe dhambi, niing'oe dhambi ambayo iliingia kwa mfumo wa chakula? Akasema hapana, itanipasa nife. Na siku Yesu alipozaliwa, shetani alitetemeka. Alitetemeka kwa maana ya kwamba alichokusudia hakikufanyika. Akampiga vita watoto wote wauawe, Yesu akapona. Baadaye Yesu alitekwa mara kadhaa, ukisoma na nabii, wakati ulikuwa hujafika bado. Yesu alipokuwa msalabani.